Karibu sana mdau wa soka leo na kukaribisha tena katika zile habari zetu za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote, na leo kuna mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa Young Africans wakiwakaribisha Coastal Union katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo huo utachezwa mapema siku hii ya leo majira ya saa 12 na dakika 15 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kubwa zaidi ambalo limefanya ni kuletea taarifa hii ni uchambuzi wa kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza siku hii ya leo, ambapo wanazisaka zile alama tatu mbele ya Coastal Union. Kama tunavyojua, Young Africans wamekuwa na mwendelezo mzuri sana katika michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa 2022 2023 kwenda kulitetea lile taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo waliweza kulichukua katika msimu wa 2021 kuja msimu wa 2022. Kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza siku hii ya leo, golini kama kawaida atakuwepo Djigui Diarra, jezi nambari 39 mgongoni. Pia kuna Juma Shaban naye anaanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo, na pia kuna Joyce Lomalisa naye ni mchezaji ambaye amechaguliwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Dickson Job naye yupo, pia Yannick Bangala naye yupo katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Khalid Aucho ni mchezaji ambaye ukija ukizungumzia katika kikosi cha kwanza cha Young Africans huwa akosi, naye yupo amechaguliwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Salum Abubakar Sure Boy naye ni mchezaji ambaye amechaguliwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Pia kuna mchezaji mwingine ambaye ni Farid Musa Malik naye anaanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Pia Bernard Morrison amechaguliwa kuanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye amechaguliwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Faisal Salum naye ni mchezaji ambaye amechaguliwa kuanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Pia Stephane Aziz Ki naye kikosi cha kwanza siku hii ya leo kinamhusu kuanza. Hao ni wachezaji 11 ambao wanaanza zile dakika 45 za kwanza ambapo wanawakabili Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara siku hii ya leo. Wachezaji wa akiba kuna Eric Johora yupo katika wachezaji wa akiba, huyu ni golikipa, ambapo kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Baka, kuna Kibwana Shomari, kuna Gael Bigirimana, alafu kuna Clement Mzize, pia kuna Tuisila Kisinda na Jezi Moloko. Hawa ni wachezaji ambao ni wa akiba ambao watakuwa katika bench kwa ajili ya kuendelea kukipa nguvu kikosi cha Young Africans ambacho siku hii ya leo kinazisaka alama zake tatu katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Pia ikumbukwe ligi kuu Tanzania bara hivi sasa ipo katika mzunguko wa 16 ambapo michezo ya ligi kuu Tanzania bara ni michezo 16 ambayo wameshacheza mpaka hivi sasa, na ikiwa ni raundi ya pili ambapo raundi ya kwanza michezo 15 imeshakamilika na hivi sasa wapo katika raundi ya pili na Young Africans siku ya leo watakuwa wanacheza mchezo wao wa 17, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa kikosi cha Young Africans nadhani umekisikia siku hii ya leo ambacho kinaenda kuanza dhidi ya hawa Coastal Union, na wao wakiwa wanazisaka alama zao katika mchezo wa 17 wa ligi kuu Tanzania bara kuelekea kulitetea taji hili ambalo walilitwaa msimu uliopita. Kubwa zaidi ukija ukiangalia kwa baadhi ya wachezaji ambao ukija ukiangalia kocha Nasreddine Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze kumwanzisha Bernard Morrison siku hii ya leo ni kutaka kasi na ushindi wa mapema katika kikosi cha kwanza cha Young Africans ambapo wanahitaji ushindi wa mapema wakiwa nyumbani ili kuweza kujihakikishia ushindi wa mapema, kwa sababu Bernard Morrison ambapo anacheza na kasi ambapo amesababisha kumwanzisha Tuisila Kisinda katika benchi siku hii ya leo ambapo Young Africans wapo katika nafasi nzuri ya kupata alama tatu. Pia Farid Musa Malik amechaguliwa kuanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo ambapo Amemweka bench Jezi Moloko ambaye na yeye ni mchezaji katika mchezo uliopita alikuwa na kasi nzuri na aliweza kuipa matokeo Young Africans katika mchezo ambao walikuwa wanacheza katika mchezo wa ligi kuu. Mchezaji mwingine ni Faisal Salum. Tukiangalia uwezo ambao amekuwa akiuonyesha katika kila mechi ambayo anakuwa anapewa nafasi na makocha wa Young Africans, amekuwa akitoa mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga, na amekuwa matokeo yake ambapo anawapatia Young Africans ni matokeo ambayo wakati mwingi wanakuwa hawajatarajia kwamba anaweza akawapa matokeo. Amekuwa ni mpigaji wa mashuti ya mbali na amekuwa mashuti yake yana kasi kubwa zaidi katika kikosi cha Young Africans na katika kuipangua ile safu ya ulinzi ya wapinzani. Pia mchezaji mwingine Aziz Ki naye wameweza kumwanzisha. Tunafahamu uwezo wa mchezaji huyu ambapo Young Africans walichukua gharama kubwa sana kuweza kumsajili mchezaji huyu katika dirisha la usajili la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023, naye amechaguliwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans, ambapo tunatambua Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni wa kipekee sana, ambapo anakuwa akicheza mpira hachezi peke yake ile kibinafsi, anacheza na timu ambapo hata anapokuwa anatoa pass anakuwa anamuelekeza mchezaji mwenzake kwamba pasi hii ambapo yeye mpira huu ambapo anakuwa ameupata, pasi yake akae sehemu gani ili ile pasi iweze kumfikia mchezaji ule na ili timu iweze kuwa na muunganiko mzuri katika kupata matokeo ambapo wanakuwa wanacheza. Kwa hiyo nadhani hata mwalimu Nasreddine Nabi ameweza kukaa na kuangalia katika mchezo wa leo. Ni mchezo ambao wanahitaji matokeo ya mapema na ni mchezo muhimu sana, na ndio maana ameweza kuangalia wachezaji wa kuanzisha wawe wachezaji wenye kasi na wachezaji ambao wana ufanisi katika safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya mapema. Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji ambaye na yeye amekuwa na fomu nzuri sana na mwendelezo pia umekuwa ni mzuri kutokana na ligi ya Tanzania ambayo ilivyo hivi sasa. Msimu uliopita aliweza kukosa kiatu cha mfungaji bora, lakini hivi sasa naona anakiwania kweli kweli, akiwa anaendelea kupachika mabao. Pia kocha ameweza kumwamini licha ya kuwepo mshambuliaji mwingine ambaye ni mchezaji wa ndani ambaye ni Clement Mzize, kijana huyu mdogo kabisa, lakini Fiston Mayele ameweza kuwa akishika nafasi yake ya kwanza katika kikosi cha kwanza pia cha Young Africans kuweza kucheza akiwa kama mshambuliaji kinara wa Young Africans. Nafasi hiyo ameweza kupewa na anaendelea kuitumikia vyema katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Pia vile vile kiwango cha bwana mdogo Clement Mzize kimekuwa ni kiwango bora sana, na Young Africans wameweza kumpata mshambuliaji wa ndani ambaye amekuwa na fomu nzuri, amekuwa akiweza kufunga mara kadhaa kwenye mechi ambazo ameaminiwa, na amekuwa akitoa matokeo mazuri sana na akiipa mchango safu ya ushambuliaji ya Young Africans katika nyakati hizi za karibuni. Pia ukija ukiangalia jinsi ambavyo amepanga safu yake ya ulinzi, kocha Nasreddine Nabi ni wazi kwamba anahitaji kuzuia, pia anahitaji kushambulia katika mchezo wa siku hii ya leo. Coastal Union hawapo katika hali nzuri sana kwenye michuano hii msimu huu, ambapo hata ukija ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara bado wanaendelea kuchechemea na wao wanatokomea huko chini kwenye wengine ambako wanaendelea kujipapatua kushuka. Kwa leo nadhani tunaweza tukawa tumekiangalia kwa uchache tu kikosi cha Young Africans ambacho kinaenda kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka ambaye leo unanisikiliza na unataraji kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union ambao unachezwa siku hii ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa? Je, Young Africans kwa kikosi hiki anaweza akapata alama mbele ya Coastal Union katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hii ya leo? Acha maoni yako hapo chini, pia Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Mwamba 5, endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kila muda na wakati kupitia YouTube channel yetu.